Wana mpenzi wa michezo popote pale ulipo, ni kukaribisha katika kipindi cha Kona ya Michezo. Kama ilivyo kawaida, kila siku za Jumatatu, Jumanne na Alhamis tunakutana katika kipindi cha Kona ya Michezo muda na wakati kama huu hapa, kuhabarishana kwa kina yale ambayo yamejiri, yatajiri na yaliyojiri katika viunga vya michezo na burudani. Na kubwa zaidi hii leo hapa tutazungumza kuhusiana na mchezo wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars dhidi ya Botswana siku ya Jumamosi ya Septemba 2 mwaka huu 2017. Tutazungumza mengi kuhusiana na mchezo huo, lakini pia tutasikia kauli ya serikali kuhusiana na mashabiki ambao huwa wanaleta usimba na uyanga linapokuja swala la timu ya taifa. Lakini pia tutamsikia leo baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta, Mzee Samatta, yeye akizungumza ni kwa nini alikataa kupachikwa jina la Pele wakati huo akisakata kwa bumbu. Hofu kubwa alikuwa anaogopa kupigwa misumari, anasema. Sasa utamsikia mwenyewe hapa akizungumza kwa kina. Lakini pale barani Ulaya hii leo Agosti 31 majira ya saa 6 za usiku ndio siku ya mwisho ama tarehe ama muda rasmi ambao dirisha la usajili itakuwa linafungwa. Nani atakwenda wapi na nani atabakia wapi? Tutazungumza pia hapa katika kipindi hiki cha Kona ya Michezo. Mimi ni Oscar Urasa, nikukaribishe uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Sipo peke yangu, nipo na super coach Malio Cheto Njedengwa. Habari ya asubuhi.
Safi kabisa, mambo yakoje?
Shwari na Alhamisi nyingine katika Kona ya Michezo. Na leo kubwa, bila kupoteza muda, ni tuanze na timu ya taifa Jumamosi dhidi ya Botswana katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambao upo katika kalenda ya shirikisho la vyama vya mpira wa miguu duniani kwa maana ya FIFA, ambao tunasema ndo wakuu wa mpira wa miguu duniani FIFA.
Yeah.
Na mechi hizi pia huwa mbali na kupima uwezo wa timu yako katika kuelekea mashindano ambayo itashiriki ama kampeni ambayo inayo katika mashindano kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kushiriki labda AFCON na kombe la dunia, lakini pia inatumika katika kupanga viwango vya ubora kwenye zile wanasema FIFA ranking.
FIFA ranking ile ya.
Pengine mchezo huu dhidi ya Botswana na Tanzania unautazamaje binafsi?
Kwanza ni mechi nzuri, alafu huu ni niseme ni mfumo wa dunia kwamba wachezaji wote sasa hivi wako wameenda kucheza kwenye timu zao, mataifa yote. Kwa hiyo ni mechi nzuri hasa kwa Tanzania kwa sababu kama ulivyosema tunajipima, je, tuko kwenye kiwango gani? Na kila siku huwa tunasema kwamba unajua sisi tuko kwenye ile digit tatu au namba tatu, 120 na kitu, 120 na kitu. Tunataka turejee kwenye nafasi yetu zamani angalau kwenye 100 hapa, na ina faida nyingi sana.
Tunacheza pale.
Faida ya kwanza ni kwamba wachezaji wetu kwa mfano ukitaka kwenda kucheza nje ya Tanzania, watu wanaangalia, ukienda kule wanakuuliza, bwana, timu yako taifa iko kwenye kiwango gani? Unasema niko 125. Kwa kweli inakuwa ni ngumu sana.
Wanapata wasiwasi.
Wanakuwa na wasiwasi na wewe, labda kwa kidogo, kwa sababu ya Samatta, kidogo ndo watu wameshatufahamu kidogo kwamba okay, kumbe Tanzania ipo kwenye ramani ya soka. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa Tanzania na kweli tunatakiwa tushinde. Najua tulicheza na Botswana tukawafunga magoli mawili kama sikosei. Kwa hiyo na mechi hii itakuwa ni nzuri, na nimeona mwalimu nafikiri ana kikosi kizuri, isipokuwa atakosekana Simon Msuva ambaye wanasema eti hana visa. Wanasema ana visa ndogo ya kusafiria. Nilisema jana kwamba inawezekana ni mambo tu ya Morocco, El Jadid hawataki aondoke. Unajua watu wanaogopa sana mechi hizi, mara nyingi zinaleta shida. Inawezekana ikatokea majeruhi. Nimsikia Mourinho anasema hata Phil Jones kule wa England ana matatizo, kwa hiyo hawezi kwenda kwa timu yake, lakini ni kwamba anataka kumlinda mchezaji wake asiumie, unajua. Kwa hiyo inawezekana Al Jadid nao walikuwa na mbinu hiyo kumzuia Samatta, inawezekana akaumia. Sasa kwa hiyo tutakuwa na shida kidogo upande wa kulia ya Simon Msuva, lakini nafikiri mwalimu amemuita Emmanuel Martin, kijana yule chipukizi, nafikiri anainukia vizuri, lakini bado tuna wachezaji wengi ambao wanaweza kufanya vizuri.
Emmanuel Martin.
Kwa hiyo niseme ni mechi ambayo ni kama tunarudia, ni kama marejeano. Tayari Botswana tulishawafunga, wewe tufunge kwa idadi kubwa ya magoli mawili, matatu, manne, matano, ili sasa maana hapo unapata point.
Hapo hapo.
Zile point zile ndio zinakusaidia wewe kupangwa katika ile FIFA ranking uwe katika sehemu gani.
Tumzungumzie Emmanuel Martin kabla sijakuuliza swali lingine kuhusiana na wachezaji wa kigeni. Unahisi Emmanuel Martin alikuwa sahihi kuitwa kwenye timu ya taifa? Kwa sababu wako watu ukiangalia hata kwenye mitandao ya kijamii wajaribu kusema kwa nini hakuitwa labda Ibrahim Ajibu, kwa nini hakuitwa Baba Mohamed Ibrahim, akaitwa Emmanuel Martin.
Lazima uangalie unavyomuita mchezaji, unaangalia yuko anacheza upande gani. Kwa mfano ukisema Ajibu kwa kweli sio kiungo mshambuliaji, sio winga halisi, lakini unamchukua mtu ambaye huwezi kufanya kazi kubwa sana ya kumtengeneza.
Na uso winga halisi.
Unajua hii ni muda mfupi sana, labda siku 2 3 4 5 unaenda kucheza mechi. Kwa hiyo Emmanuel Martin nafikiri ni ingizo ambalo ni zuri, na Mwalimu anamzoesha, unajua alishacheza kwenye mechi ile iliyopita ya Simba na Yanga, ile mechi ya ngao ya hisani au ngao ya jamii, na tuliona alicheza vizuri sana.
Hisani. Hata mechi na Singida United ya kirafiki alifunga na goli la ushindi nafikiri.
Yeah, alicheza vizuri. Kwa hiyo sio vibaya kuanza kuleta zile damu changa ambazo pengine anaweza kuja kusaidia huku baadaye. Tusiangalie sana majina mengine. Na Mo Ibrahim kama ulivyosema, yeye ni mshambuliaji, sio kiungo wa pembeni, anacheza katikati zaidi, na Ajibu naye anacheza katikati zaidi. Kwa hiyo nafikiri Emmanuel Martin anacheza kulia, anaweza kucheza kushoto. Ni kwa kweli ni vizuri, na nafikiri anaweza kuziba pengo la Msuva. Na unajua Msuva alikuwa anakimbia sana. Unajua ni mtu wa mbio nyingi, alafu anapiga cross nzuri. Kwa hiyo nategemea na Emmanuel Martin naye anaweza kufanya shughuli hiyo, kwa sababu ana mbio, alafu vile vile anaweza sana kumiliki mpira. Nasema ni skillful player, anaweza kumiliki vizuri na pengine akapiga cross ambazo zikaleta magoli. Na niliona mechi na ya ngao ya jamii alikuwa anacheza kushoto kule, ilikuwa kazi kubwa kweli kweli. Kwa nafikiri alikuwa kama sikosei, yule kijana alikuwa anacheza ni kulia wa Simba, alipata tabu kubwa sana. Kijana usajiliwa kutoka Mtibwa. Kwa hiyo nafikiri ni Ali Shomari ni sio ingizo baya sana, Oscar.
Ali Shomari. Ina faida gani ongezeko la nyota wa Tanzania wanaocheza nje ya nchi limekuwa kubwa tofauti na miaka mingine yote kwa hivi sasa? Tuna wachezaji takribani 6 hivi sasa. Yupo Mbwana Samatta, Elias Maguri, lakini Farid Musa tumeona naye ameitwa. Idadi imekuwa kubwa wachezaji wanaocheza soka nje ya Tanzania. Pengine italeta mabadiliko gani tofauti na miaka iliyopita kwenye timu ya taifa?
Alafu nikukumbushe tunamkosa Molel. Nafikiri Molel unamkumbuka, alikuwa kule Aspire Senegal, sasa hivi yuko Ureno.
Mole yuko anacheza yuko Ureno.
Kwa hiyo tungekuwa na wachezaji saba, yani maana yake tunaleta ile nusu ya timu.
Karibia nusu ya timu ingekuwa inacheza nje ya nchi.
Ni tofauti sana. Unajua mtu anacheza Tanzania anacheza nje. Kwanza unakuwa umeshajifunza vitu vingi sana. Kama nilivyosema uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, alafu mshakuwa sasa watano, unakuwa uwezo wa timu. Wenzetu unajua wanatushinda sana, ukienda Ghana, ukienda Senegal kwa mfano, wachezaji wengi wanacheza Ulaya. Kwa hiyo ile sema uwezo ule wa international exposure, umeshapata uzoefu ule wa kimataifa. Huwezi kubabaika sana. Unajua ukicheza ni tofauti, ukicheza La Liga kwa mfano, jinsi mashabiki wanavyoja kiwanjani, wanavyoshangilia, ile experience au uzoefu unaopata. Kwa hiyo ukija kuhamishia kwenye timu yako ya taifa unafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo nafikiri wachezaji watano au sita itakuwa ni nguvu ambayo ni nzuri sana kwa timu yetu ya taifa, na tunasema waende zaidi. Kuna watu wanaogopa sana, wanasema unajitosa, unaamua kwenda kutafuta kuthubutu kwenda kutafuta maisha mbele ya safari.
Uthubutu ule.
Kwa hiyo angalau ifike siku tuwe na wachezaji wale 11 au 12. Vilabu vyetu viwe na ule utamaduni kuachia wachezaji, kwa sababu kwa kweli uzoefu wa kimataifa unahitajika sana.
Na mtazamaji wa Kona Michezo, tunazungumza ilikuwa ni kuhusiana na mchezo wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Botswana siku ya Jumamosi ya Septemba 2 mwaka huu 2017. Sasa wakati mchezo huo ukaenda kuchezwa siku ya Jumamosi, kumekuwa na mazoea kwa mashabiki wa vilabu vyetu viwili hususani vya Simba na Yanga kupeleka mapenzi yao hadi kwenye timu ya taifa, kwa maana kwamba mchezaji fulani anapofanya vibaya, mathalani kwa kuwa wewe ni wa Simba wa Yanga, mimi nitakuzomea, na unapofanya vizuri kwa kuwa wewe ni wa Simba wa Yanga, tutakushangilia.
Ya Simba na Yanga.
Sasa katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Mohamed Kiganja, yeye amejaribu kuwaomba mashabiki kuvaa uzalendo na kuacha usimba na uyanga na kuvaa uzalendo kuwa Watanzania, kuishangilia timu ya taifa na si kushangilia mchezaji kulingana na mapenzi ya timu zao binafsi. Nafikiri mtazamaji, tumsikilize katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Mohamed Kiganja akizungumzia kuhusiana na swala hilo la mashabiki kuwa wazalendo na kuacha mapenzi ya vilabu vyao binafsi.
Serikali na watu wengine binafsi ambao wana huruma na uchungu wa nchi hawapendezwi na matendo ya washabiki na hasa wa vilabu hivi vya Simba na Yanga wanapokwenda kuangalia timu za taifa, basi ushangilia wachezaji wao waliotoka kwenye vilabu vyao, jambo ambalo sio zuri sana. Mchezaji wa timu moja akichukua mpira akikosea, upande wa pili wanazomea, jambo ambalo kweli sio alileti, yani alijengi uzalendo, alijengi umoja, alijengi mshikamano. Wakumbuke washabiki wa Simba na Yanga kwamba kwanza tunaiangalia timu ya taifa kwanza, vilabu vyao baadaye. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba baada ya maelezo haya washabiki hawa Simba na Yanga tutapokwenda uwanjani waende kushangilia timu ya taifa na wala wasichague, kwanza wasichague mahali pa kukaa, lakini vile vile wasichague nani wa kumshangilia.
Hii imekuwa kama donda ndugu sasa kwamba aliponi mashabiki wamekuwa sugu.
Ni kazi, yani ndio maana nasema ni kazi kubwa kweli kweli. Tulikuwa tunazungumza jana na Jenny akanikumbusha kwamba enzi za Maximo bwana kulikuwa na hamasa fulani hivi.
Mpaka magari yanapita kuhamasisha mashabiki twendeni.
Sasa hivi hatuoni, na watu tulikuwa tunavaa jezi, na nimwambia mimi na jezi yangu ambayo imeandikwa mgongoni Henry Joseph Shindika, enzi hizo kwa sababu ya mapenzi.
Shindika.
Na watu walikuwa wanaingia na jezi kiwanjani, wanaingia na skafu na bendera zile mnapepea namna hii. Sasa kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni uhamasishaji, yani lazima watu wahamasishwe.
Nini kimekosekana sasa hivi?
Sasa unakwenda kuingia kiwanjani, unaingia hakuna jezi inauzwa pale, sawa?
Hivi lakini uzalendo pia unahamasishwa uwe mzalendo.
Hakuna. Ndio maana nasema unaanza kuwabadilisha, unasema ile mindset au mawazo ya watu, na kuyabadilisha ni kwamba kama unasema tunatoa elimu, lakini kuna vile vitu vidogo vidogo vile kumfanya mtu abadilishe fikra zake. Kwa mfano mtu unampa jezi ya timu ya taifa, tena unamuzia kwa bei rahisi tu 5,000, mtu anavaa uwanja mzima ule, ukiona kabisa watu wamevaa jezi, inawezekana tukabadilisha. Umevaa scarf imeandikwa Taifa Stars, inawezekana akabadilika, au una bendera zile za unapeperusha namna hii, inaweza ikabadilika.
Na yale majukwaa yetu tunayabadilishaje? Kwamba tukae tuchangamane.
Kiganja amesema hivi tuchangamana, sijui.
Tukae wote, tukae tuchangamane, tutoke upande huu na huu, tuwe mixer tunasema ile.
Na hii ni Tanzania peke yake ndo watu wanakaa hivi. Ukiangalia pengine Afrika Kusini unaona mashabiki wanachanganyana, yani unaweza kushangilia wewe na adui yako, lakini umekaa kwenye jukwaa moja. Tanzania pekee yetu ndo tuna utamaduni huo. Sasa utamaduni ambao unajua ushakuwa ni utamaduni, sio kitu labda kimekuja cha siku moja. Yani Simba na Yanga imekuwa ni kama dini za watu. Kwa hiyo kuzibadilisha si kazi rahisi sana.
Kwa kama damu.
Cha muhimu hapa ni kwamba ni kuwasisitiza mashabiki kama alivyosema katibu kwamba wasizomee. Yani akikosea sasa sijui Mbwana Samatta akikosea watafanyaje? Watu maana Genk haiko pale nani haiko Tanzania.
Unakausha. Tunaangalia alitokea wapi. Kwa ile kasumba yetu tunaangalia alitokea wapi.
Akikosea alitokea wapi? Akikosea Faridi Musa anafanya nini? Kwa hiyo mimi nafikiri ni vitu ambavyo tuelimishane mashabiki, kama hivi tunawaambia kwamba waje kiwanjani mashabiki, waje washangilie timu ya taifa, Taifa Stars. Wasije na mambo ya Simba na Yanga, lakini wakija na mambo ya Simba na Yanga kwa kweli itakuwa ni ngumu. Lakini kitu muhimu ni wachezaji wenyewe. Unajua wachezaji wenyewe wacheze ule mpira ambao utafanya muda wote mashabiki wamesimama.
Haya. Kujitambua.
Kibadani alikuwa ameniambia kwamba enzi yake akicheza bwana, akichukua mpira yeye watu wote wanasimama. Kwa hiyo tuone vitu vya aina hiyo, watasahau mambo ya Simba na Yanga, lakini tukifungwa shughuli inaanzia hapo.
Na mtazamaji, hilo ni kuhusiana na mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars siku ya Jumamosi dhidi ya timu ya taifa ya Botswana, mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Kubwa zaidi ni wewe kujitokeza siku hiyo kuipa nguvu na hamasa timu yetu kwenye uwanja wa Uhuru, kwani kufanya vyema kwa timu ya taifa si kwa mtu mmoja, bali ni sifa kwa nchi kwa ujumla. Tukiachana na hilo, tugeukie katika habari nyingine ambapo baba mzazi wa Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ni mzee Ali Samatta yule.
Ya mzee alisema
Yeye anasema kwamba wakati anacheza mpira kwa umaridadi mkubwa alipachikwa jina la Pele na baadhi ya mashabiki, lakini alikataa kwa sababu ya kuogopa kupigwa misumari.
Pele. Yeah. Nilimuuliza ni kitu gani yani hujakipenda kabisa wakati unacheza mpira. Ndo akaja kunipa hicho kisa.
Hicho kisa hicho.
Anasema yani kuna watu wanapenda, unasikia mtu anaitwa Messi, unasikia mtu anaitwa Ronaldo.
Mkasa huo.
Sasa yeye mzee yule alikataa kabisa akisema ukweli hivyo ni vitu ambavyo vingesababisha yeye apigwe misumari.
Nafikiri tumsikie mwenyewe.
Lakini alishapigwa misumari
Amecheza Cosmopolitan, amecheza Sunderland enzi hizo, Simba hivi sasa, amecheza Polisi.
ya Sunderland, ya Simba hivi sasa, Polisi.
Polisi ndio ilimbania kwenye hivi vilabu vya urithi.
Ya alimbania na Simba na Yanga walikuwa wananyang'anyana enzi hizo kumsajili, lakini kwa sababu ya kazi yake ile ya upolisi kutumikia taifa, kwa hiyo akasema no, no, mimi nitaendelea kucheza mpira.
Sasa tumsikie mwenyewe.
Walimbania.
Na mtazamaji wa Kona ya Michezo, msikilize mzee Ali Samatta mwenyewe akizungumzia kisa kizima cha yeye kukataa kupachikwa jina la Pele, alafu baadaye takupa story ya Pele mwenyewe Mbrazili yule.
Tuwe wavumilivu, tuache kuoneana gere. Mtu akipewa kitu kama riadha vile, mwalimu huyu wewe unamfanyia figisu figisu mpira, mwalimu huyu anafanyia hapana, tuache kabisa kabisa, tutakwenda mbali. Tusipofanya hivyo, oho, ndio tutakuwa tunarudi nyuma. Kwa sababu gani? Hata katika timu hizo watu wanaongea, kila liongelwalo lipo. Mchezaji fulani bwana, wanampiga misumari, wanasema wenyewe kumpiga misumari. Unampiga misumari bwana, kweli unamwona siku mbili tatu goti gojo. Kwa nini tusifanye vile sisi wa Tanzania? Acheni wageni wanaokuja hapa ndio wafanye vile. Lakini sisi wa Tanzania tusifanye vile hata kidogo, ili kuiendeleza nchi yetu katika mchezo wa mpira wa miguu hususan hapa Tanzania.
Wewe ulishapigwa misumari?
Mimi siwezi kujisifu, lakini ndio nilikuwa mchezaji wa kwanza kupigwa misumari. Kwa nini? Nilikuwa naitwa na nilikuwa navaa namba 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa naitwa Pele kwa sababu Pele si ndio alikuwa na namba 10. Jina hilo nikalikataa mimi la Pele. Mtu akina bwana Pele, mimi sio Pele, mimi Samatta. Na nikawa mkali kweli, call me Samatta not Pele. Nilikuwa naogopa kupigwa misumari kwa sababu nilishapigwa misumari katika Taifa Cup niliyocheza vizuri sana na kuchaguliwa mchezaji bora, nikapigwa misumari. Jina la Pele nililikataa. Ndio maana Tanzania hukumsikia kuna Pele hapa, hakuna, kwa sababu mimi nililikataa jina lile la Pele. Kama Pele ningekuwa mimi, nilikuwa kijana mdogo mwaka 62, Pele anacheza mpira vizuri, na mimi wakati huo nilikuwa nacheza mpira vizuri, nikapewa jina lile Pele, watu barabarani humo wananiita mimi Pele, nikalikataa. Ametokea Abdani huyu sijui Pele wa Mwanza huko miaka iliyofuata hiyo, lakini mimi ndio Juma Amir Mafuta aliambiwa Pele wa Mwanza, lakini mimi jina la Pele nilikataa hapa, ama sivyo lingeshanivaa.
Juma Amir.
Kama ningekubali kuwa Pele lingeshanivaa. Wako vijana wananiita kwamba nawaambiaga mimi nimekataa jina la Pele, wananiambia Pele, mzee Pele, mzee Pele. Lakini jina la Pele nilikataa kwa sababu ya misumari, nilikuwa naogopa hiyo kulogwa, ingawa nilishalogwa hata hivyo, kwamba nilikuwa najua mpira sana kupita kiasi.
Umemsikia mzee Ali Samatta.
Bwana
Misumari noma kumbe.
noma hapa, si mzee anasema msumari noma, yani alikataa jina la Pele.
Yaani hataki hata kusikia kabisa yani.
Hataki, yani mtaani anasema sitaki kabisa niitwe hivi kwenye kambi ya timu ya taifa. Unajua huyu kacheza enzi hizo za Sunderland, anasema ni mchezaji wa kwanza wa mchezaji bora wa Tanganyika enzi hizo. Huyu ndo mzee mwenyewe, mzee Samatta. Kwa hiyo alikataa jina la Pele akiogopa kupigwa misumari, lakini hata hivyo anasema kwenye Taifa Cup alishapigwa misumari.
Sasa Pele mwenyewe unamkumbuka, eh?
Unajua ni vitu vinaathiri sana wachezaji.
Jina lake kamili ni Edson Arantes do Nascimento.
Na anamkumbuka. Yeah.
Pele Mbrazili yule ambaye ni mshindi wa mara tatu wa kombe la dunia mwaka 52, kama sikosei, kwa mujibu wa kumbukumbu, mwaka 58, 62 na 70 ameshinda kombe la dunia akiwa na Brazil.
Hatari. 58 na 70.
Sasa mara tatu ameshinda kombe la dunia, na ukiangalia takwimu zake mwaka 53 hadi mwaka 56 hadi 74 amechezea Santos katika michezo 638 akafunga magoli 619 yeye mwenyewe.
Mara tatu. Sio mchezo. Maradona kajaribu mara moja tu. Yeye mwenyewe anasema kuna magoli watu hawajarekodi.
Alafu mwaka 75 hadi 77 akachezea New York Cosmos akafunga magoli 31.
Anasema alifunga magoli 1000 na kitu.
Sasa idadi ya magoli ambayo amempa ni 650. Hayo ni ya vilabu tu. Alafu kwenye timu ya taifa alifunga magoli 77. Kwa hiyo ukijumlisha unaweza kupata magoli kama 700 na kitu. Anasema amedhulumiwa mengine alikuwa na kama 1000. Sasa ni nani hasa? Tumuonyeshe mtazamaji magoli 10 bora ya Pele mwenyewe Edson Arantes do Nascimento, ambaye baba yake mzazi na Mbwana Samatta, mzee Ali Samatta, alikataa kupachikwa jina hilo la Pele.
Bora.
Pele mwenyewe ni nani hasa? Tizama magoli yake 10 bora hapa wakati akisakata kabumbu.
Perigo, atenção, disparou a fera. E olha lá!
Na mtazamaji wa Kona ya Michezo, huyo ndio Pele original anasema Pele mwenyewe muite Edson Arantes di Nascimento.
Ya, kuna Pele mwingine.
Amezaliwa Oktoba 23 mwaka 1940, miaka 77 hivi sasa. Yule mzee Ali Samatta ana haki ya kukataa hilo jina.
Ya, na haki. Kwa kweli ni mengine ni visingizio tu, yaani unajiita Pele. Sasa hapa tunaonyesha magoli ambayo amefunga, magoli 10 na yote yanaonekana ya.
Magoli 10 tu kati ya hayo ambayo yakwambia 1000 hivi na kitu.
Ehe. Sasa lakini wanasema uzuri wa Pele tofauti na Maradona. Kwanza anatumia miguu yote miwili, kulia na kushoto vizuri. Maana kuna mwingine Maradona anaweza kutumia mguu wa kulia, lakini ipasavyo, unajua kutumia kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo Pele anaweza kutumia. Alafu kitu kingine alikuwa anaweza sana kufunga magoli ya vichwa, yani mpira ya juu, anaruka juu na anafunga goli.
Licha ya ufupi ule, kimo chake sio kirefu sana.
Licha ya alafu ni Oscar wakati huo wachezaji hawalindwi kama sasa hivi. Unajua unaona anakusanya kijiji kile.
Mtiti yule.
Watu walikuwa wanacheza rafu sana, lakini anaweza kupiga chenga na akapita na akafunga.
Hivi hao jamaa angerudi miaka hii hapa kizazi cha mpira pesa, angesajiliwa shilingi ngapi Pele?
Jana nilikuwa namsikia Roy Keane anazungumza habari za usajili, anasema Giggs angesajiliwa bilioni. Alisema ya.
Au kina Thierry Henry, kina Patrick Vieira.
Sasa anasema sasa huyu sijui kama yule kasajiliwa 222, mimi nafikiri huyu ni bilioni labda 3-4 hivi.
Bilioni.
Hakuna mtu wa kumnunua, ungelipaje?
Haya.
Sijui shilingi ngapi ungelipa.
Na mtazamaji wa Kona ya Michezo, hayo ilikuwa ni kuhusiana na kisa cha Ali Samatta, baba yake mzazi nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na mshambuliaji wa Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta kukataa kuitwa jina la mbabe wa mchawi wa soka huyo Pele, raia wa Brazil. Na umeona mavitu yake hapo, goli 10 bora za Pele enzi akicheza mpira. Kwa hakika alikuwa anafanya mambo makubwa ambayo sidhani kama kuna forward hivi sasa anaweza kuyafanya.
Hamna.
Tuelekee barani Ulaya katika ile siku ya mwisho ya usajili katika majira haya ya kiangazi. Hii leo Agosti 31 majira ya saa 6 usiku ndio muda ambao dirisha la usajili barani Ulaya litafungwa kwa vilabu mbalimbali barani humo kusajili kwa majira haya ya kiangazi mpaka hapo Januari dirisha litakapofunguliwa tena likiwa ni dirisha dogo. Sasa katika siku hii ya mwisho huwa kunatokea maajabu mengi sana, na ndipo watu ambapo huwa wakati mwingine wanapotea kwenye uwanja wa ndege na kujikuta umeamkia usipopataka.
Umeshatekwa juu kwa juu.
Sasa shauku kubwa ya mashabiki wa soka ni kusubiri kuona baadhi ya sajili ambazo zimechukua vichwa vya habari kwa muda mrefu katika siku za hivi karibuni. Achana na usajili wa Alex Oxlade-Chamberlain kwenda Liverpool ambao ni kama vile umekamilika na atapimwa vipimo vya afya hii leo kwa mujibu wa taarifa.
Watu wanafuata huko kwenye kambi ya timu ya taifa.
Sasa watu wanasubiri kuona hatma ya Alexis Sanchez, hatma ya Philippe Coutinho, hatma ya Thomas Lemar, hatma ya Kylian Mbappe, hatma ya Diego Costa, watakwenda wapi saa 6 usiku wa leo?
Kwa kweli ni Sanchez mwenyewe namuona, hata uliona ile mechi alicheza na Liverpool.
Tuanze na Sanchez.
Na nafikiri mzee Wenger, mzee wetu, alimweka tu kwa ajili ya pengine amridhishe kwamba anamrejesha kiwanjani, lakini nahisi kabisa kwa kweli yeye mawazo yake yapo nje ya Arsenal. Na mi nafikiri ni kumruhusu sasa kitu ambacho na mzee Wenger, yeah, Chamberlain.
Unaona huyu hapo ni Chamberlain. Chelsea ofa yao ilikataliwa, lakini Chamberlain mwenyewe alikataa ofa kutoka Chelsea na amekubali kujiunga na Liverpool.
Alafu naangalia Liverpool anaenda kucheza namba gani?
Na Liverpool atakuwa analipwa pound 125,000 kwa wiki.
Namba ya nani kule kwa kina Mohamed Salah kakataa milioni 80.
Arsenal walimwekea mkataba mpya na pound 180,000 kwa wiki, akakataa. Unaweza kusema Mwingereza huyu unaweza kuhisi kama amelogwa.
Hajalogwa, watu wanataka vikombe kunyanyua makwapa.
Sasa Liverpool na Chelsea wapi ananyanyua vikombe?
Watu hawataki nani, hawataki. Yani inaonekana anaondoka Arsenal, hamna kikombe. Labda pengine kaangalia kule Chelsea pengine hana nafasi kubwa, labda kaona akienda wapi kule Liverpool anaweza kufanya vizuri akapata nafasi.
Liverpool.
Kwa hiyo yeye pengine anaangalia zaidi wapi anaweza kama nilivyosema watu wanataka vikombe, na mzee Wenger hapa anakataa, kwa mfano Alex asiende Manchester City, hataki kukumbuka mambo ya Van Persie.
Aha, dakika za mwisho zile.
Kutoka dakika za mwisho kutoka ilikuwa ni shida.
Huyo hapo. Na ofa ya pound milioni 50 ya Manchester City imekataliwa na Arsenal.
Kwa kweli mi nafikiri aondoke. Lakini kuna mtu mwingine huko wewe hazungumzi sana. Unajua Manchester nao wanamwania, lakini chini kwa chini. Sasa hatuwezi kujua, inawezekana kabisa mtu akadako juu kwa juu uwanja wa ndege ukasikia badala ya kuingia Manchester City akaingia Manchester United.
Man enda Old Trafford. Diego Costa anaweza karejea Atletico Madrid, timu yake ya zamani.
Huyo mrejeshe tu kwa sababu unajua kocha alishamwambia Conte hamuhitaji. Sasa mtu akishakwambia hakutaki wewe unafanya nini? Mimi nafikiri arejee tu Madrid.
Na ni kama usajili wake umekamilika, tunaarifiwa kwamba anarejea nyumbani kule Atletico Madrid.
Okay. Yeah. Ana nafasi nzuri ya kucheza kule.
Lakini watu watasubiri pia kumuona John Evans. Arsenal mlinzi wake wa kati Shkodran Mustafi anatakiwa na Inter Milan.
Hiyo sasa hapo kuna
Lakini wanaona kama John Evans atakuwa mbadala, wakati John Evans na yeye pia akionewa na Manchester City.
Sasa hapa kuna mkanganyiko, yani wale Bromwich wenyewe
Na ofa ya pili ya Manchester City imekataliwa na West Brom.
maanake wanasema ni kama mabeki wale kubadilishana, wenyewe hawawezi kumuuza wakati hawana mtu wa kuziba hiyo nafasi.
West Brom.
Kwa hiyo nafikiri inawezekana huu usajili huu wa Evans usikamilike kwa sababu watu wanataka mbadilishano, yani ukimchukua beki huyu alafu unajua ni siku ya mwisho na ni beki ambayo ni tegemeo sana, unamchukua huyu basi labda pengo lake lizibwe na huyu. Sasa usajili wa watu wanne inakuwa ni kazi ngumu sana kukamilika. Sijui kama utakamilika huo.
Atuhitimishe kwa dakika moja, pengine tutegemee nini katika siku ya mwisho ya usajili pale barani Ulaya?
Msukosuko na mshituko. Kuna vitu vingi sana vya ajabu vinaweza vikatokea. Pengine saa 6 usiku tutaona ni nani pengine atakuwa amelamba dumu.
Na pengine hata Shkodran Mustafi kama tunavyoona huenda akatimkia Inter Milan kwa mkopo ndani ya Arsenal.
Ndo maana nimekwambia hao ni kuna mgogoro sana, nani atoke wapi aende wapi, alafu ni ukuta, unajua ukibomoa ukuta wako ni vigumu sana kuujenga. Kwa hiyo watu wanaangalia, je, akija huyu anaweza akaingia haraka kwenye timu, na kwenye defense inakuwa ni ngumu sana.
Haya, sisi tuishi hapo, muda wetu umetukumba. Nikushukuru sana katika Kona ya Michezo asubuhi ya leo.
Asante sana Oscar.
Na mtazamaji wa Kona ya Michezo, kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Kumbuka pia Jumatatu katika muda na wakati kama huu ni kipindi kingine cha Kona ya Michezo, Jumanne na Alhamisi kama leo. Hayo ni machache tuliyokusanyia kwa siku ya leo. Kubwa zaidi ni siku ya Jumamosi, tukaiunge mkono timu yetu ya taifa, Taifa Stars dhidi ya Botswana. Tuvae uzalendo, tuweke mapenzi yetu pembeni. Lakini hii leo ni dirisha la usajili barani Ulaya linafungwa. Taarifa hizi kwa kina tutakupa hapo kesho asubuhi katika Jambo Tanzania, kwa sababu dirisha linafungwa saa 6 za usiku. Mimi ni Oscar Urasa, mwenzangu alikuwa Super Coach Mali Ocheto Njedengwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki, tukutakie asubuhi njema na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa TBC1.
First from Alphonse Simbu. Sims Curry from half court. Oh! He puts it in! Samatta!